Lokoma Sports.
Mambo mazuri, tunashukuru Mungu tumeonana tena.
Mvua unaionaje?
Hii mvua inashawishi kwa vijana, lakini mi kwangu mvua ni baraka na neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa mimi nashukuru ikinyesha.
MCHOME.
Ni neema yake, hamna anayepanga.
Sasa jana ongeleni sana kwa ushindi mabao 2-0 katika kombe la Muungano. Ukiangalia kwa haraka haraka msimu huu Simba hawana kombe lingine labda kama ila Muungano ambalo mlipata. Nyinyi mashabiki wa Simba mna nini la kusema?
Kombe la Muungano kwanza hatujashinda. Tumeingia tu finali, hatujashinda bado. Kwa sababu ukiangalia target ambazo watu wa bodi ya ligi ya kule walivyoitarget ni kwamba Simba na Azam ndo wakacheze finali, kwa sababu ukiangalia hata wapinzani wanaokutana nao ni Viande. Mimi nitegemea kumuona Mlandege Viande, nitegemea sasa unampaje KVZ ule, wangempa Mlandege.
Viande.
Tukaona shughuli.
Umeanza.
Sikiliza, sasa alitufunga awamu ya kwanza, wangemleta yule tena. Sio nataka mashindano yana mvuto. Tia Mlandege pale tukaona shughuli, kwa sababu ukiangalia jana wale KVZ wamekosa nafasi, yani ile head to head za kutosha tu. Ina maana ni wabovu. Wabovu. Sasa kile kinakuwa sio kipimo sahihi cha Simba. Simba mpe mfupa tuone, tu enjoy football. Ushinde kwa mbinde, lakini ule ushindi wa kawaida sana. Ushindi wa kawaida.
Kwanza kusema kama yale mashindano yamekosa mvuto.
Hayana mvuto kabisa kwa sababu timu walizozipanga sio timu zenye quality kubwa pale Zanzibar. Mimi siamini kabisa. Mi timu yenye mvuto ni ile iliyomfunga Yanga na ile iliyomfunga Simba. Weke zile.
Unafikiri kwa nini sijawekwa?
Sasa wanataka Azam na Simba akacheze finali. Ndio ilikuwa target. Unajua wale pale nao wana huruma, wanaangalia Simba tulikofikia huko. Kwa sababu tukimpa huyu mfupa huyu anaweza akatuharibia shughuli.
Lakini MCHOME, kwa nini watu wanasema wewe ni shabiki wa Yanga?
Ya
Umejificha kwenye kivuli cha Simba.
kwanza najisikiaga faraja sana ukiniita mimi shabiki wa Yanga. Na enjoy kwa sababu ni sasa wewe mtu akufananishe na Mo, mtu akufananishe na Bakhresa, ni heshima pia kufananishwa na tajiri. Kwa kitendo cha kuambiwa mimi ni mshabiki wa timu yenye mafanikio zaidi ya Afrika na Afrika Mashariki na Kati, ni raha. Unajua ni vigumu sana kumridhisha kila mwanadamu. Lakini sisi ni mashabiki wa Simba na lengo maoni yetu tunaleta utata. Sisi tunavotoa yale maoni sio kwa maslahi yetu. Wanaotoa maoni kwa niaba ya maslahi mapana ya Simba. Na mimi 90% ninachokizungumzaga kinakujaga kuwa kweli. Na wengi wanatamani wanipe nafasi pale Simba. Ukisikiza maoni ya mashabiki bado wakutafutia nafasi pale, tutakupigia kura. Wewe kagombee tu MCHOME. Uijenge. Yaani watu wengi wanaambia kagombee pale Simba tutakupigia kura. Lakini sina malengo hayo. Malengo ni kuona timu yangu inafanya vizuri. Sasa ninavyoisema, ili uweze kuisema vizuri timu yako, lazima uangalie timu iliyofanikiwa kwa wakati huo ni timu gani, ndio unatolea mfano. Sasa ule mfano ndio unanikosti. Kuambiwa mimi ni Yanga na nini, sema fresh.
Kwa nini nyinyi mashabiki wa Simba mkifungwa timu ya Mo, mkishinda timu ya Mo, mkifungwa mnamlaumu Mangungu pamoja na Try Again?
Unajua hili sakata la Mangungu Watanzania wengi hawalijui. Yaani mashabiki wengi wa Simba hawalijui hili sakata la Mangungu. Unajua Mo alivyoondoka madarakani, kuna katiba iliundwa ya bodi ya wakurugenzi. Ushanisoma? Kwenye ile bodi ya wakurugenzi, Mangungu alipewa nafasi ya ujumbe kwenye ile bodi ya wakurugenzi. Kwa Mangungu ni mjumbe, mwenyekiti wake ni Try Again. Na ndio maana hata kwenye haya mashindano ya African Football League, ufunguzi wa nini, akiitwa kiongozi wa Simba anatoka mwenyekiti Try Again, atoki Mangungu. Kwa sababu gani? Mangungu ni mjumbe. Lakini kwa sisi mashabiki, Mangungu ndo rais wetu.
Okay.
Mangungu ndo bosi wetu. Kwa sasa kwa nini sisi tunamlaumu Mangungu? Sisi Mangungu ndo tuliomchagua. Lakini sasa unaona vice versa inapokuja kwamba aliyechaguliwa hana nguvu kwa aliyeteuliwa. Yaani aliyeteuliwa ndo ana mamlaka. This is Simba. Hii ndo Simba naijua mimi. Kwa sasa wanaomlaumu Mangungu hawajui na wafuatilii sana interview zangu. Nishawafundisha sana Mangungu mwenye hisa 51% anapoingia kwenye ile bodi ya wakurugenzi ambayo yenye maamuzi, yule anaingia kama mjumbe. Yaani ukimchukua Asha Baraka, ukamchukua Mangungu, ukiwaweka hapa kwenye bodi wanalingana thamani na vyeo. Ushanielewa? Kwa Mangungu pale labda huenda kazi yake ni kufungua na kufunga vikao vya bodi. Kwa hiyo wanaomlaumu Mangungu wanamuonea. Ndio maana Mangungu anashogwa hadi na hasira anatutukana. Sasa mimi mwenyewe mmeniteua, lakini mbona mimi katiba inanibana?
Mangungu pale sidhani kama hata kuna mshahara wa mchezaji anahusika. Sidhani kwa kweli. Kila kitu ni bodi ndio inafanya. Na bodi mwenyekiti wake ni Tayageni, na Tayageni ameteuliwa na nani? Na tajiri. Kwa ndio maana Mo anasema timu ni ya kwake. Kwa sababu yeye ndo ana mamlaka ya kuamua kila kitu.
Na kwenye usajili mnaonekana mtani amekuachia mbali sana kwenye swala la usajili.
Yanga wako serious. Yanga kuna kitu wanakihitaji. Unajua Yanga walichofanikiwa zaidi ni kuweka watu wenye kuipenda. Yanga viongozi wao wanaipenda ile timu.
Lokoma Sports.